Sawa, tuko na Jacqueline Kulwa. Karibu sana sister.
Asante.
Hivi ni sawa kukuita sister au natakiwa nitumie vyeo?
Yes.
Eh?
Yes.
Maana ukaanza kufunguliwa kwa mujibu, ukishasikia tu kwa mujibu likatajwa na ibara ujue umefungwa wewe.
Eh, eh, bwana, tayari umefungwa hapo tayari.
Umeshashtakiwa.
Kifungo hakiko sawa.
Karibu sana. Labda kwa niaba ya Watanzania wakujua unaitwa nani na kutoka wapi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Jacqueline Kulwa, ni afisa sheria katika chuo cha uongozi wa mahakama kinaitwa IJA Lushoto, chuo cha uongozi wa mahakama, lakini pia ni mratibu kwa ngazi ya halmashauri kwenye kampeni hii ya Mama Samia Legal Aid Campaign inayofanyika, inayoratibiwa na Wizara ya Katiba na Sheria. Ndio.
Bana, karibu sana.
Asante sana.
Okay, nini ambacho umetuletea katika siku ya leo Watanzania waelewe nini ambacho umewasogezea?
Watanzania waweze kuelewa kampeni kwa ujumla, kampeni ya Mama Samia Legal Aid Campaign ambayo ni kampeni imejikita katika kutoa huduma za msaada wa sheria katika nyanja, katika nafasi mbalimbali au katika migogoro aina mbalimbali.
Mm. Mm.
Tunatoa msaada wa sheria kwa mambo ya mirathi, kwenye mambo ya ndoa, kwenye mambo ya ukatili wa kijinsia, kwenye mambo ya haki za binadamu, kwenye mambo ya utawala bora.
Mm.
Lakini pia kuna usuluhishi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi, yes, ambayo nje ya mahakama.
Mm.
Kwa migogoro ya ardhi pia, vyote hivyo tunashughulika navyo. Lakini kampeni hii haijajikita kwenye hivyo tu ambavyo tumevitaja kwa sababu ina wabobezi wengi ndani yake.
Mm.
Tunapata pia migogoro kutoka kwa wananchi mingine ambayo inaweza ikawa ni changamoto inapata kisheria, lakini pia tunaipokea na tunaifanyia kazi kuweza kuona tumeweza kutatua changamoto hizo.
Mm. Mm. Ukijaribu kuangalia Jacqueline, ni kwamba unaposema masuala ya kisheria naamini kwamba matatizo yanakuwa ni mengi sana, na sidhani kwa muda huu ambao mko Arusha, hasa kuelekea katika siku ya wanawake duniani, kama muda unatosha.
Ndio.
Idadi ya watu mna afford vipi kwa ajili ya kuweza kuwahudumia kwa siku?
Kampeni hii imeratibiwa na wizara na ina wabobezi wengi.
Mm.
Hapa tuko takriban 50
Sawa.
Mm.
Sini.
wanasheria kutoka katika taasisi mbalimbali na sekta mbalimbali za serikali. Tumejumuika kuweza kuhakikisha kwamba tunatekeleza kampeni hii. Kwa hiyo ndani hapo kuna watu zaidi ya 50 na tunahakikisha kwamba kila mgogoro tunapokea na tunasikiliza.
Mm.
Lakini tukisikiliza hatuishii hapo, tunaratibu. Lengo kuu tunahakikisha kwamba tumesuluhisha. Lakini kwa ile ambayo pia inaendelea kubaki, kuna migogoro ambayo unaweza kukuta isifike mwisho, tunairatibu pia kwa sababu kampeni hii au Wizara ya Katiba na Sheria imeingia makubaliano na chama cha mawakili TLS.
Mm.
Kwa kuna migogoro ambayo itahitaji pia usaidizi au usimamizi wa kimahakama katika ngazi za kimahakama. Pia tunaratibu, tunahakikisha kwamba wananchi hawa wanapewa nafasi ya kuweza kusaidiwa, kuweza kuhakikishiwa kwamba wanapata haki zao kupitia uwakilishi mahakamani. Kwa hiyo katika kuratibu, watu wote wanapofika pale, watu wote wanapewa huduma kwa sababu tuko wengi.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya kwa uadilifu, yani tunahakikisha kwamba kila mtu anapata nafasi ya kusikilizwa kwa wakati zaidi, kwa uharaka zaidi, lakini pia tunachukua nafasi ya kuona tunatatuaje hata kwa mtu ambaye analeta mgogoro wake mmoja, lakini tunaenda beyond, tunatafuta hata wale watu wa upande wa pili, tunakaa kuona tumeleta.
Mm. Mm.
Yes.
Tunaamini kwamba Jacqueline ni kwamba umezunguka pia katika baadhi ya mikoa kwa ajili ya hii kampeni ya Mama Samia Legal Aid. Hapa Arusha migogoro aina gani ndio imezidi zaidi na kwa nini?
Kwa takwimu ya siku hizi kuanzia tarehe 1 ambapo tumefungua, migogoro ya ardhi ipo, migogoro ya ardhi ni
Mm.
Kwa wingi zaidi hapa Arusha.
mingi, yes, kwa wingi kidogo, lakini pia migogoro ya mambo ya ajira, yes, migogoro ambayo tunaipokea kwa hizi siku tatu, kwa tukiangalia takwimu kwa siku hizi tatu tulizonazo, sana ni ardhi na
Mm.
Masuala ya ajira,
masuala ya ajira.
Mm.
kazi,
Lakini japo na mingine ipo kwa uchache, ila mingi sana kwa idadi kubwa ni ardhi na ajira.
ajira.
Mm.
Yes.
Kuna migogoro hapo umezungumzia ambayo umesema ya usuluhishi nje ya mahakama.
Ndio.
Kwa faida wa Tanzania mfano ni ipi? Kwa sababu
Yaani usuluhishi nje ya mahakama ni kwamba mnaweza mkakuta mna mgogoro watu pande mbili mna mgogoro, lakini ule mgogoro sisi kama sisi tuna uratibu kwamba maana yake ni kwamba tunakaa chini. Saa hizi mahakama za Tanzania saa hizi zimekuwa Ni kama zikiinfluence sana kufanya kitu kinaitwa mediation.
Mm.
Mm.
Sasa nje ya mahakama.
Mediation ndio usuluhishi nje ya mahakama, Au hata mahakama pia yenyewe inaweza kafacilitate hicho kitu kikafanyika, lakini sasa sisi tunatumia pia ile nafasi kwamba kuona kwamba hawa watu wawili wana mgogoro, tunakaa nao chini, tunazungumza, kwa sababu sisi pia ni watu ambao tunakuwa ni neutral party kati ya hao watu wawili, tunawakalisha chini, tunazungumza nao kuona chanzo cha mgogoro ni nini, tunaona hichi kama chanzo kinaweza tukakitatua kwa
Mm. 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 Sasa wawili sasa tua sasa.
Mm.
kuzungumza, kwa maana yake sasa tunatatua kwa mazungumzo, na tumefanikiwa kwa asilimia kubwa migogoro tumepata success nyingi hapa kwa
Mm.
Mm.
kipindi hichi kifupi. Kuna baadhi ya watu walikuwa na shida ya familia, mambo ya hata ardhi pia mnaweza mkakaa nao mkaconsolidate, kwa sababu mfano mtu amemuuzia mtu kiwanja
Mm.
Mhm.
na huyu anadai kwa muda mrefu.
Mm.
Sasa tunaweza tukakaa nao chini tukaona kwa nini usimlipe kama umeshindwa kumpa kiwanja.
Moja. Sasa
Mm.
Mtu anaona okay, kwa nini tusimalize mgogoro kwa njia hii?
hapa kuliko kwenda mahakamani sasa.
Kwa anaweza kalifandi kuliko kwenda mahakamani. Hata kama huko mahakamani mgogoro una nafasi pia, sina nafasi kwa sababu tunaratibu, tuna watu wa TLS.
Mm. Tumalize huko sasa
Kwa hiyo tukifika pale kuna namna ambavyo tunaratibu, watu wa TLS wanaandika makubaliano na anaweza akafika mbele.
Mm.
Kwa hata ule mgogoro wa mahakama pia unaweza ukafika sehemu wakaonesha zile nyaraka kwamba tumefikia hapa, tumekubaliana hapa, basi mahakama nayo inakuwa inapokea yale
Mm.
maamuzi yenu huko sasa, makubaliano yenu huko
maamuzi, yanapokea yale makubaliano yetu ambayo
Mm.
sasa.
tumeyaratibu. Yes.
Bahati nzuri ulichokizungumza, nimeona jana kuna mgogoro mmoja umeutatua pia. Kuna mtu mmoja alirudishiwa karibia milioni 20.
Yes.
Nikasema yes, kumbe kuna watu ambao bado wana utu.
Sasa
Yani milioni 20 bwana, okay, tuliuziana kiwanja, lakini alikuwa ni bahati nzuri ni wewe mwanaume alafu yule ni mwanamke.
sai 20 Okay,
Yule mwanamke akarudisha milioni yake 20. Kwa hiyo umetatua mgogoro pale pale.
bwana kaisha
Kwa hiyo nikasema yes, hii kitu inafanya kazi na ni nzuri sana.
kazi inapigwa
Nilitegemea kwamba kwa huu msimu wa kuelekea siku ya wanawake kutakuwa na migogoro mingi sana ya ndoa, ambayo itakuwa kushtakiana na vitu kama hivyo kwa ajili ya hali ikoje katika upande huo?
hapa na pale
Migogoro ya ndoa ipo, lakini sio kwa kiasi hiki ambacho tulikuwa tunategemea kama tulivyokuwa.
Iko. Mm,
Lakini pia wanawake japo wanapata migogoro ya ndoa, lakini wana changamoto zingine ambazo wanazipata, kama huu mfano mambo ya viwanja, pia wanawake wanakutana na
Mm.
wanapata
hizo changamoto.
Mm.
Kwenda kwenye hii wiki ya wanawake tunaangalia pia na changamoto zao. Kwa hiyo tunawapata, sio kama huo mgogoro ambao ni success story tulionayo kuhusu huyo mama, kwamba mgogoro ulikuwepo muda mrefu,
Mm.
mm,
watu wanaweza kuwa hawakuwa waongei muda mrefu kwa sababu ya kitu ambacho ni kimekuwa resolved kwa muda wa siku moja au siku mbili ambazo
Mm.
mm.
tumefika hapa. Nadhani yes,
Mm.
Au kwa kuongezea kwa upande wa swala ambalo ameuliza hapa Uncle Semi Osonyo kwamba unafikiri huenda labda bado kina mama ama wanawake wengine wana ile hofu kuhofia kwamba kama naenda elimu mwamko mdogo kwamba naenda kuzungumza mambo ya familia huko, ngoja nipambane nayo kwa au
kwa uzoefu niliopata katika hii kampeni, wanawake wamekuwa na mwamko, wanafunguka, kwa sababu tunachoanza kwanza tunampa mtu elimu.
mm, mm, mkubwa mm,
Mm.
sasa
Tunampa kwanza elimu nini atakipata. Alafu kingine ni kile kuhakikisha kwamba kuna mambo ya confidence, yani ule usiri.
Mm.
siri
Tunafanya kwa usiri kwa sababu tunajua mambo ya ndoa mengi huwa ni kuna vitu vingi vinakuwa kidogo ni usiri.
ya, ni mambo ya watu wawili sasa
Yeah, sure.
Tunajitahidi sana kutengeneza ile na kuwatengenezea ile kwanza elimu. Ukishampa elimu kwanza anakuwa na imani, anajenga imani.
sasa
Kwa hiyo kuna migogoro tulipata, tunapata.
sasa
So kwa sababu bado tunaendelea na imani wanawake wataendelea kufunguka kwa sababu wanaona, afu pia unajua mwanamke anaangalia nitakamilishiwa jambo langu.
Mm.
nango
Kwa hiyo kwa success ambazo tumezipata kwa siku hizi chache, na imani wanawake
Mm.
kisikia kwa wengine
ukisikia kwa wengine wana imani watafunguka pia na watafika.
zilikuja
Jacqueline, tupo kwenye mkoa ambao bado unathamini ile mila na desturi, na tunachokiamini kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikapelekea kwamba wakaweka masuala ya kisheria mbali ni pamoja na mila na desturi, kwamba wanaweza wakamalizana wenyewe kwa wenyewe. Yani mtu anaweza akawa hata akauawa, lakini kwa sababu kuna mila na desturi
Wakarudi nyumbani.
suri huku huku swala la huko
wakamwambia tunamalizia huku huku nyumbani. Hii changamoto kwa mkoa wetu amuioni kwamba inaweza ikawa nani hasa tukichukulia kwamba kuna Maasai, lakini pia tuna wenzetu kutoka Arumeru, haiwatatizi katika upande wa kisheria?
Hapana. Kwa sababu kwa nilipoanza kuelezea niliongea kwa masuala ya usuluhishi kwa njia ya nje ya mahakama hizi.
ya nje ya mahakama ya
Kwa sababu ukienda na zile kanuni zinazotuelekeza namna ya kusuluhisha, tunaenda tunaangalia.
Mm.
Kwa sababu sawa tuna mila na desturi, lakini kuna mila na desturi zingine zinakuwa ni kandamizi.
hapana
Kwa mfano nitake kusema nikutana na Changamoto kidogo kwamba kuna mambo ambayo baada mtu akiwa yani anaumia sana, anatamani afanye kitu, labda anasema sijui wanavunja chungwe, kuna mila na desturi za huko Arusha.
Mm. Mm.
Sasa ukikaa nao ukiongea, kwa sababu tunachotaka kutengeneza ni jamii yenye amani.
Sawa sawa.
Yes. Sasa tukiendelea kufuata hizo mila na desturi, wakati mwingine tunawapa pia elimu ya hiyo mila na desturi ambayo wanataka kufanya, nini madhara yake, kwa sababu tunajikuta kwamba hata hivi vizazi vya nyuma unakuta hawaongei kwa sababu tu ya mgogoro ambao tunaweza tukakaa tukaendelea tukautafuta chanzo tukatafuta chanzo, lakini mwisho wa siku tukapata suluhu na jamii ifanyaje ikaendelea kupata amani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kwa compromise, kwa mila na desturi kweli tunaziheshimu, lakini katika kuziheshimu tunaangalia what impact ya ile kitu ambacho nataka kufanya kwa ajili ya
Mhm.
Sawa sawa.
kutatua mgogoro. Tunaenda tunaangalia chanzo, tunakaa nao, tunawaeleza, na migogoro mingine tunasuluhisha kwa namna hiyo.
Mm. Okay, huyu anauliza vipi, hakuna malipo yoyote kwenye hayo masuluhisho?
Hapana, huduma hii inatolewa bure kabisa, kabisa bure.
Bure kabisa.
Na okay.
Yes, hakuna malipo.
Anasema naomba kuuliza katika kampeni ya kisheria, je, inahusisha pia kuwasaidia ndugu na jamaa ya watu waliopotea mpaka leo hakuna majibu? Je, nini kifanyike kupata haki na wamuone nani awasaidie kuhusu hilo?
Sasa ukikutana na changamoto kama hizo, kwa sababu nimeshasema kwamba hii kampeni tunashirikiana na taasisi mbalimbali.
Yeah.
Katika kushirikiana na hizo taasisi mbalimbali tunajaribu kutafuta solution ya hilo tatizo kwa kupitia pia taasisi zingine.
Na tatizo.
Hatuishii sisi tu, kwa sababu hata mapolisi pia tunaenda tunafanya nao kazi, yes, usalama, tunaenda tunazungumza nao, tunawashirikisha, haziishii kwetu, tunawashirikisha, tukiwashirikisha nao wanatupa mwongozo namna gani tufanye ili tuweze kufanikiwa kumpata kama ni mtu amepotea, tunaona namna gani tunaweza tukatatua au tukamsaidia huyu mwananchi.
Vyombo vya usalama mko nao sasa.
Okay. Flora, kuna hii namba ambayo imeishia 813, naomba ichukue wasiliana naye na kutaka wewe.
Namba?
Ya kwako.
Sister yetu Flora.
Ni ya kwako hiyo. Imeishia 813. Sasa sijui ni Mangege Chambo nani? Maana anatupeleka kule, anatutanguliza.
Bana we.
Okay, sawa.
Nakutangulia.
Kingine Jacqueline ambacho watu wanapaswa kukijua kutoka kwako?
Watu wanapaswa kujua kwamba hii kampeni imejikita zaidi kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki na haki zao wanazipata kupitia msaada wa kisheria. Kwa hiyo wananchi wafike kwa wingi waweze kusaidiwa, na huduma ni bure. Mpaka kuna wakati kunaandaliwa nyaraka zinaandaliwa, watu wanapata shida kwenye majina yao,
Mm. Mm.
tunahakikisha tunawasaidia tunaposhauri, lakini pia kuna nyaraka tunawasaidia kuandaa, na huduma inatolewa bure.
Okay.
Yes, kwa sababu huduma ya sheria huwa ni ina gharama, lakini mama kuona hilo, kuona changamoto za wananchi, rais wetu Mama Samia ameweza kusaidia hilo, kuona kwamba wananchi wangu wana changamoto, kwa nini wasubiri mpaka viongozi wafike ndio waziseme zile changamoto?
Mm.
Basi wamepata nafasi, na hii nafasi tunawakaribisha, hatuchaji chochote, unapewa huduma na huduma yetu ni nzuri kwa kweli,
Mm.
Sasa
ya ukai, hakuna foreni, tunaenda vizuri na watu ni wengi, watoa huduma ni wengi na uratibu ni mzuri, kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Hivi kwa hiyo kwa mfano sasa hivi kuna na kesi mpya naweza nikaja direct pale au ni lazima nipitie kwenye nani?
Kesi mpya ukimaanisha?
Yaani kwa mfano tunafahamu kwamba yani ikaibuka labda tatizo sasa hivi, madai mathalan vitu kama hivyo, kwamba ni wapi ambapo anapaswa kwenda, niende nikashtaki kwanza au niende mahakamani direct au nije kwenye Mama Samia Legal Aid?
anzie kwenye vyombo vingine vya
Hapana. Ukishakuwa na mgogoro tu, umeona kwamba nina mgogoro, nina changamoto, imefika hapa, hata kabla migogoro mingine ambayo haijapelekwa mahakamani, tunaweza tukaanza nayo.
Mm.
Tukiona kwamba mmefika sehemu kweli nyinyi hamwezi kusuluhishwa kwa njia hii tunaofanya usuluhishi, basi ndio tunawapa assistance pia. Kama mtu tunaona hana uwezo wa kufika mahakamani, hawezi kujisimamia, ndio tunampa assistance kutoka kwa wanasheria wa TLS.
simamia. Sasa.
Mm.
Yes, mgogoro tunaosema kwamba huu mgogoro sasa tunaona kwa hatua iliyofika, tunaomba turefer mahakamani. Lakini mgogoro wote mmekuta kwamba mmekaa muda mrefu mnagombana kuhusu madeni ya pesa, sijui hamsikilizani, basi tunasikiliza hata kama mgogoro bado hujafika mahakamani.
Mm. Mm. Kuna kwa sababu tunaamini kwamba kuna watu ambao labda kesi inaanza kusomwa katika tuseme katika mahakama hii, baadaye tunasikia kwamba imepelekwa labda imekata rufaa imeenda. Kuna kukata rufaa pale pale na kwenye hiyo legal aid ambayo iliyopo sasa hivi kwamba hii kesi imeshindikana, basi nitoke kwa huyu nimpelekee kwa huyu mwingine. Yani pale mna ile kusaidiana kwamba okay, huyu amekata rufaa labda sasa hivi kwamba hakubaliani na hilo Pale pale inaweza ikatoka hapa kwako labda ikaenda kwa mtu mwingine.
Kwamba hajakubaliana na mawazo.
Anamaanisha mfano mmeamua mfano kama ule mtu arudishe ile milioni 20, yule mtu hajakubaliana na imefanyika maamuzi chini na amepinga.
Yeah.
Je, mfano anataka akate rufaa, anaenda tena ngazi ipi? Kwa sababu ni nyie, nje yenu nyie. Sasa labda anaenda anaruhusiwa na atasikilizwa, ndiko ambacho ana
Sasa iko hivi, ile pale ni mazungumzo, ni usuluhisho wa mazungumzo.
mwisho.
Mm.
Sasa
Na mazungumzo ili mfike kwenye tuseme consensus, mfike katikati, lazima mtu awe na 50-50 ndio tukutane katikati, si ndio?
sasa
Kwa hiyo tunaanza kwanza, tunawapa elimu nini
Mm.
sasa
tunakifanya. Lazima ujue kwamba tunafanya, hatukulazimishi, ila ni utayari wako kuona kwamba kuna faida zipi na hasara zipi za kutokufanya hichi kitu ambacho unataka kukifanya.
uwezekano wa kulita
Kwa sababu tunapofanya usuluhishi, mimi nakwambia kwamba kuna implication, labda kama kwa mfano unaweza ukawa una muda mrefu utahangaika na ile swala, kuna gharama zitaingia za mawakili,
Mm. Mm.
wakili wake
sawa. Lakini sasa ni mimi pia nakuambia wewe upande wa pili, huo muda ambao utaruhusu labda kuendelea kutumia, na hizo gharama,
utautumia na hizo gharama za kifedha.
Mm.
why msikutane hapa katikati mkaona kwamba mimi napokea shilingi, labda mgogoro umekata miaka 10.
Tulimalize.
Mm.
Sasa kwa nini tusikubaliana kwamba okay, miaka 10 nahangaika kutafuta haki yangu, sasa tumekaa chini tumekubaliana, huyu anataka kunilipa kiasi fulani na huyu, kwa nini tusikutane hapa katikati tukakubaliana afu tumalize, Sasa ile ni kwa sababu tayari ndani yenyewe kwanza mmetengeneza saikolojia kwamba tunataka kumaliza mgogoro.
Tulimalize, tupunguze hizo gharama nyingine.
Mm.
Sasa
Mkishakutana hapa katikati, manake mtakachokubaliana ndio, mkishakubaliana manake ndio tunachokipokea sisi. Sisi
okay, sasa
Mm.
hatulazimishi mkubaliane, ila tutawasaidia muweze kukubaliana.
yani kubaliana.
Sasa pale kama ikitokea sasa haujaridhika au hajakubali, ndio hicho tunachosema kwamba tunarudisha mahakamani.
Sasa hujalizika mahakamani
Mm.
Ila tunawapa usimamizi kwa mtu ambaye hatakuwa na uwezo, tunawapa usimamizi wa mawakili wa TLS, ndio watawasaidia kufanyaje kuhakikisha kwamba mnaendelea na ile shauri.
taratibu pa kuendelea.
Sasa pale atapatikana mshindi na mshindwa.
Mhm.
Ndio tunachokifanya.
Ah, okay. Masami, aha. Ulikuwa na
Lakini pia tunaposikiliza, kuna wakati mwingine tunapata consultation pale pale. Tunafanya kwa sababu pale ni wataalamu kutoka katika taasisi mbalimbali,
Sasa
Mm.
ni zaidi ya wataalamu 50 kutoka katika vyuo, taasisi za serikali.
sisi
Kwa hiyo tuko pale ni watu wa, tuseme kwa mfano kuna watu wa mashtaka NP, watu wa tunaosema mawakili wa serikali, kuna upande wa civil na kuna upande wa criminal, kesi za madai na kesi za jinai.
Mm. Mm.
Sawa? Kwa hiyo wote wanakuwepo wamechanganyika mule ndani. Sasa uwepo wa ule mchanganyiko wa wale waratibu au wale wasimamizi au wao watoa huduma kunasaidia hata kama kuna jambo ambalo mnaona kwamba kwa nafasi yangu hapa sijalifikia, basi unafanya consultation.
sasa sasa
Yes, ili kuhakikisha tunatengeneza nguvu na kutatua migogoro. Yes.
Mhm.
hii kampeni kwa hapa Arusha itakuwa endelevu ama ni hasa imelenga hii wiki ya kilele cha wanawake kwa hapa kwetu, huduma yenu kwamba mtu baada ya hapa mtakuwa mnaendelea kupatikana?
Huduma zinaendelea kupatikana hata baada ya kampeni, kwa sababu
Endelea kupatikana. Yeah.
Mm.
kuna watu ambao wako kwenye halmashauri wanahusika pia na hizi kazi za legal aid, lakini nadhani kwa uratibu utakaofanyika baadaye, nadhani pia tutaendelea kuingia mpaka kwenye wilaya.
Sasa Bila
Okay.
Yes, wilaya za kila wilaya ya tutafanya pia.
sasa
Aha. Swala la kumalizana kinyumbani, Jack, tunaamini kwamba ni swala zuri kwamba tumetofautiana na mtu tukamalizana wenyewe kwa wenyewe. Unaona kwamba lina mashiko au ni vyema likamalizwa kisheria? Kwa mfano mfano mzuri yule waliouziana jana kiwanja aliorudisha ile milioni 20 kwenye nani, tunaona kwamba hakukuwa na maandikishano kwa sababu ya kuaminiana tu, kwamba okay, nakuuzia hii ardhi basi tumeaminiana, kachukua hela kanani. Unadhani kumalizana kinyumbani ni nzuri zaidi au tusonge tuje kwenu kwa ajili ya kisheria zaidi?
hawezi kuja kuleta shida mbele.
Kumalizana kinyumbani maanake unamaanisha kwamba nyinyi wenyewe mkubaliane huko nyumbani mmalize.
Mm.
Ni nzuri kwa sababu si mnakuwa, lengo ni kutatua migogoro. Lengo ni kuondoa migogoro, conflict katika jamii, kuwepo na amani, ndio lengo kubwa.
Mm. Mm.
Sasa kama ikifikia sehemu mkakubaliana kwamba wewe unanidai mimi basi nimekubali, lakini vizuri tunasema wakati mwingine vizuri kuweka kumbukumbu mkaandikishana, kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa atatoka mtoto atasema
Yeah.
Yeah.
nakumbuka baba alikuwa anadai,
Yeah.
Mm.
nakumbuka mama alikuwa anadai, lakini kumbe alishapokea.
Kumbe baba yeye alishalizia.
Kuweka kumbukumbu ni nzuri.
Mhm.
Ukitafuta nafasi unafanya assistance hata kama ni mwanasheria mkapata kuandika ni nzuri, kwa sababu inaleta kumbukumbu hata kwa familia.
Sheria kwanza.
Lakini pia mnapofanya, mnaweza mkafanya mkashirikisha watu wa karibu.
Mm.
Tunadaiana kwa sababu migogoro huwa ina, yani migogoro mingi ambayo tunaiona inakuta baba ana shida na mjomba, lakini mpaka watoto pia wanakuwa affected na ule mgogoro.
Mm.
Mgogoro.
Sure.
Yaani wanaujua, wanauishi na wenyewe wanakuwa pia wana chuki na mjomba.
Sawa. Sasa.
Kwa hiyo unakuta familia hazisemeshani kwa sababu tu ya mgogoro ambao uko kati ya watu wawili.
Mshani.
Sasa mkiusuluhisha kama familia ni nzuri, kwa sababu hata watoto watajua kwamba sasa naweza nikazungumza na mjomba, nikamsalimia mjomba, ikaendelea kuleta amani.
Sasa.
Sisi lengo letu tu tuone kwamba jamii yetu inaendelea kuwa na haki, kuna haki inapatikana kwa kila mtu, lakini amani ni kikubwa na usawa uwepo, basi kwa ajili ya maendeleo yetu na
Na amani. Sasa.
Mm.
maendeleo ya taifa letu.
Tumeona hii ni MSLAC.
Yes, Mama Samia Legal Aid Campaign.
Ah, okay, sawa.
Yes, yes.
Mama Samia Legal Aid Campaign.
Yes.
Okay, huyu tunazungumza naye Jacqueline Kulwa. Baada ya hapa, baada ya Mama Samia kuondoka, tunampatia wapi?
Mimi ni afisa sheria katika chuo cha uongozi wa mahakama kinaitwa IJA ya Lushoto, kiko Lushoto kicho chuo, na kinajishughulisha na utoaji wa elimu kwenye ngazi ya certificate na diploma katika masuala ya sheria.
Ah, okay. Mm.
Sheria.
Mm.
Yes. Lakini pia kinatoa mafunzo ya kimahakama, lakini pia kwa maafisa wa mahakama, lakini na maafisa ambao sio wa mahakama na taasisi mbalimbali za serikali, lakini pia hata watu binafsi.
Mm.
Kuna mafunzo kama mmewahi kusikia ya madalali.
Yeah.
Yes, chuo kinatoa na kuratibu, lakini pia kinajihusisha na kutoa huduma za msaada wa sheria. Yes, tuna kituo cha kutoa huduma za msaada wa kisheria.
Mm. Ah, ikipo Lushoto.
Yeah. Kipo Lushoto, chuo hichi kipo mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto.
Na
Tunawakaribisha sana.
nyumbani kabisa kule.
Naam kabisa.
Nyumbani kabisa, kwa hiyo hakina shida. Karibu sana, neno lako la mwisho kwa Tanzania, Jacqueline Kulwa.
Neno langu la mwisho kwa Watanzania, nawakaribisha, lakini na motivate na wapa hamasa na hamasisha sana wanapopata nafasi kuhusu hii huduma ya Legal Aid Campaign, hapo hii huduma ya Mama Samia inapofika wajitokeza kwa wingi, kwa sababu tumeona impact kubwa.
Hamasa.
Mm.
Tumetoka mikoa mingi, nimepata nafasi ya kushiriki kwenye mikoa pia mingine ya Kigoma. Tumeona impact ni kubwa kwa sababu ni elimu inatolewa, unapata elimu bure ya sheria na unapata huduma bure ya sheria, huduma ambazo ungezipata yamkini kwa
Mm.
Gharama kubwa.
gharama kubwa. Lakini pia hata ile kusubiri mpaka kiongozi mkubwa afike ndio niseme hoja yangu inakuwa haipo, kwa sababu tunachokifanya tunafanya ile kazi ni kwa sababu tumeaminiwa, umeona eh?
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunachokifanya tunafanya kile kazi kwa passion, tunafanya yes, watu tuna deliver kwa passion na tunafanya kitu kwa uadilifu, tunahakikisha tumemaliza.
Sasa.
Ndio maana kuna migogoro mingi unaweza kukuta imekaa muda mrefu, mtu anaweza kukwambia hatujaongeleshana, mimi hizi familia tumegombana miaka 10 hatusemeshani.
Yeah. Mm.
Lakini by the time mnazungumza nao, mnakaa, mna take time, kwa sababu tuna take time kuongea nao, hatumalizi tu kwa haraka. Tuna take time, tunahakikisha tumeongea na kila mmoja kuona tunawajenga.
Sasa. Sasa.
Kubwa tunahamasisha sana watu wafike ili tutengeneze Tanzania yetu, Tanzania yenye usawa, Tanzania yenye amani kwa ajili ya maendeleo yetu.
Sasa na amani.
Bana, shukran sana. Bila shaka tutakupata tena wakati mwingine tuzungumze.
Asante sana. Asante sana.
Ah, okay.
Nashukuru sana.
Bwana, sawa, tulikuwa na Jacqueline Kulwa, afisa sheria, mratibu wa huduma ya msaada wa sheria, Mama Samia Legal Aid Campaign ngazi ya halmashauri. Anaitwa Jacqueline Kulwa. Kwa wale ambao wamechelewa, unaweza kuingia katika Platform Media na ukafuatilia kipindi na ukaona alichokuwa anakizungumza Jacqueline Kulwa. Kwa niaba ya Good Morning Tanzania team, nijipigie mashavu sasa ya watu wawili.
Au sasa hivi ni mimi na wewe sasa. Tumemaliza.
Tumalize.
Sisi tumemaliza sisi.
Anyway, anaweza kamaindi. Kwa niaba ya Mike Nasari ambao alianza toka majira saa 12:30 asubuhi, Eston, Flora, nyuma kamera alikuwepo Linus Dennis, mimi naitwa Anko Sonyo. Kesho pia ni siku utakuwepo hapa. Hilda anafuata hapa. Asalamu alaikum. Karibu sana bwana. Okay. Hii kila nikisikia.